Songe mbele mtazamaji. Mahakama ya Naivasha imeamuru kwamba wanafunzi 9 wanaohusishwa na kuteketezwa kwa bweni katika shule ya upili ya Utumishi Academy na kusababisha vifo vya wanafunzi 16 kuzuiliwa kwa siku 21. Hakimu Mkuu Ramadhan Abdul Kadir anasema kuwa sababu zilizowasilishwa na upande wa mashtaka katika ombi hilo ziliridhisha mahakama kutoa uamuzi huo, ikiwamo usalama wao na kuhitilafiana na mashahidi. Wakati huo huo, pia muungano wa walimu wa sekondari KUPPET umelaumu Wizara ya Elimu kwa ongezeko la visa vya uhalifu shuleni katika siku za hivi karibuni. Ken Geshuhi ana mengi zaidi.
Wanafunzi hao walirejea mapema leo mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha Ramadhan Abdul Kadir aliyekubalia ombi la idara ya uchunguzi wa jinai DCI kuwazuilia wanafunzi hao kwa siku 21 ili kukamilisha uchunguzi.
So I will allow the investigators at a period of 21 days to conclude investigations. Suspects will be detained at the Nakuru Children Remand Home, and of course I expect that there will be measures put in place to ensure that they are safe while there. The matter will be mentioned on 24th of June 2026 for further orders of the court.
Mahakama ilikubaliana na sababu zilizowasilishwa na upande wa mashtaka ikiwemo uwezekano wa wanafunzi hao kuhitilafiana na mashahidi iwapo wangeachiliwa kwa dhamana kabla ya uchunguzi kukamilika.
It is not disputed by the defense that the accused persons hail from the same locality as the potential witnesses. Stringent bond terms cannot guarantee safeguards to the integrity of the trial process, neither can it guarantee the progress of this case to finality. In our case, the potential key witnesses are themselves minors and fellow students like the respondents. They know each other well. It is therefore not far-fetched.
Mahakama iliarifiwa kuwa usalama wa wanafunzi hao ungekuwa hatarini kutokana na hasira ya umma na familia ambazo zinaomboleza watoto wao waliouawa kwenye moto huo.
But by far the most compelling reason remains the safety and security of the respondents. Then information comes through that the fire was not accidental. Rather, it was an act of arson, and by known persons identified by their colleagues. One can only expect the outpouring rage. It is not far-fetched that some have thought of revenge. This meets the threshold for measure of last resort.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha walimu KUPPET Omboko Milemba aliyezuru baadhi ya shule zilizoathirika na migomo amelaumu Wizara ya Elimu akisema kuwa haijatimiza mikakati ya usalama kikamilifu.
Track record of one of the students, whom I'll not mention because I'm a teacher, is a student who left a previous school and had been suspended because he wanted to burn the same school. The matter went to the ministry up to the level of the county director, and an advisory was given that this particular child goes to a day school. Instead, a ministry official called out that the student must go to this school where now she was the ringleader and has burned the school.
Pia ametaja kuwa baadhi ya shule zililazimishwa kusajili wanafunzi kupita kiasi, akitaja shule ya utumishi ambayo ilipokea wanafunzi zaidi ya 200 kupita idadi iliyofaa.
The school had a capacity of only 200 grade 10 students, but the ministry gave them 400 students. That school is also sponsored by the Kenya Police Service. So the sponsors also demanded more chances and were given 81 students. So the entrance is 481 to 500, grade 10. So the congestion is there. Who is the cause of the congestion? The ministry.
Ken Gashuhi, KTN.